Hello Tanzania, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya MK Media TZ. Kama wao wanasema ni baba lao, basi MK Media TZ ni baba lao. Ili na uwe na vigezo vya kuwa baba lao ndani ya MK Media TZ. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia tufollow kunako mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la MK Media TZ. Niite Isaya Mwani. Siku zote alipo Tom basi Jerry pia naye huwepo. Ndicho ambacho naweza nikasema, nikimaanisha kwamba kama yeye ni Jerry Muro basi ana Tom wake pia. Mara baada ya trending za Jerry Muro ambaye ni msemaji wa zamani wa Young Africans kurejea ndani ya klabu hiyo akiwa likizo siku mbili tatu hivi, ameweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hakuacha kumtupia vijembe mtani wake Haji Sunday Manara, na watu wengi sana walikuwa wanataka kujua, je, Haji Sunday Manara atajibu chochote kutoka kwa Jerry Muro au ataendelea na msimamo wake ule ule wa kunyamaza kimya, japokuwa aliwaambia mashabiki wa Simba kwamba wakae kimya kuelekea mchezo wa tarehe 8 kati ya Yanga na Simba. Basi watu wengi wakataka kujua kama Haji Manara ataibuka tena kuweza kumjibu vijembe ambavyo vimeweza kuelekezwa kwake kutoka kwa Jerry Muro katika siku hizi mbili. Basi mwisho wa siku tumeweza kuona kama nilivyosema hapo awali, kama yeye ni Jerry basi amempata Tomo wake ambaye ni Haji Sunday Manara. Hakuweza kukaa kimya kabisa msemaji huyu wa Simba, Mswahili asiyeishiwa na maneno. Haji Manara kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kujibu haya ambayo yanaendelea trending za Jerry Muro kutokea juzi mpaka jana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Lakini kupitia akaunti yake ya Instagram, Haji Manara hakuwa na mambo mengi sana ya kuweza kuongea juu ya sakata hilo, lakini kubwa zaidi kwenye posti ya Haji Manara inaelezea jinsi gani ambavyo anashambuliwa na watu wanne wakati yeye akiwa peke yake, akimaanisha kwamba anashambuliwa na Antonio Nugaz ambaye yeye ni mhamasishaji mkuu wa Young Africans, Hassan Bumbuli ambaye ndiye msemaji wa klabu ya Young Africans, lakini vile vile kuna shabiki mmoja wa Yanga hapo pamoja na Jerry Muro ambaye ameweza kuongezeka katika siku hizi mbili kwamba anashambuliwa na watu wanne, akiandika maneno haya. Naisoma caption ya Haji Manara kama ilivyoandikwa katika akaunti yake ya Instagram. Anasema 4 against 1. Jumlisha na kamati zao za hamasa tatu. Aliyepewa kapewa tu. Hata ukiungana hawa wote na wachukue na Benbat, kumshinda baba lao ni big no. Haji mwingine atazaliwa mwaka 2220. Mtazamaji, hapa ni 2220. Hii ni 2020. Kwa hiyo kuna miaka 200 ijayo atazaliwa Haji mwingine, kwa maneno ya Haji Sunday Manara. Anasema kwa sasa kuna only one Dela Boss Afrika hii. Hayo ni maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara akijibu kile ambacho kinaendelea, ambazo ni trending za juzi pamoja na jana juu ya Jerry Muro alichokizungumza kwenye press ya Young Africans pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo tumeweza kuona Haji Sunday Manara ameweza kujibu kwa ufupi kabisa, lakini kikubwa zaidi akisema hakuna kama baba lao, na Haji mwingine atazaliwa mwaka wa 2220. Kwa sasa kuna only one Dela Boss Afrika hii. Kwa hiyo sio Tanzania tu, ni Afrika nzima. Anasema kwamba kuna Haji mmoja tu. Oh, Haji we. Ngoja tuendelee kusubiria sinema hii itafikia wapi. Bila shaka inaelekea pale tarehe 8 ya mwezi wa 3 ambao kutakuwa kuna pambano la kukata na shoka kati ya Young Africans dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tuendelee kuona Jerry Muro atawarejesha wana Young Africans ambao baadhi yao walishushwa na matokeo ya sare ambayo timu yao imekuwa ikiyapata. Tuweze kusubiria kuona nini kitatokea kati ya bato ya watu hawa wawili mashuhuri kabisa, Jerry Muro pamoja naye Haji Sunday Manara. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, Facebook pia jina hilo hilo la MK Media TZ. Niite Isaya Mwani, chao.